Haya basi, tuanze kwenye mtindo wa kasi kabisa. Balozi wa michezo katika taifa la Ufaransa ambaye yupo nchini Kenya kwa ziara ya siku kadhaa ametembelea familia ya mwenda zake Kelvin Kiptum ambaye ni bingwa wa mbio za marathon na mshikilizi wa rekodi na kuifariji. Balozi huyo kwa jina Samuel Decrock amesema kwamba ni fahari kubwa kwamba taifa la Kenya lilikuwa na uwezo wa kumleta Kiptum kwenye ulimwengu huu na kumuonyesha katika dunia, na ni nafasi nyingine taifa la Kenya kukuza vipaji vingine kama Kiptum.
We thought about all the people who had faith in him for the upcoming Olympics. The people who were expecting this wonderful showdown between Kipchoge and Kiptum in Paris. But what I told the family a bit earlier is that his legacy will live on because he was a role model. He was inspiring, not only by his performances, but by his deeds as well. And this is something that we will remember forever. Been preparing for quite a few years now for this major event, the largest sporting event in the world. We're expecting 15,000 athletes from all over the world, both for the Olympics and Paralympics. It is a great moment for us, and we're looking forward to it. The organizing committee, the state, the local governments, they've all been working hands in hand to make sure that the world is welcome in the best conditions before actually moving to Paris. And this is actually something that is going to happen for Team Kenya in Miramas, in the south of France, near Marseille.
Walikuwa wanamtarajia sana Kiptum awe kwenye mashindano.